Ushia ndiyo njia iliyonyooka.
Mashia si Waislamu, hawa ni makafiri.
Kuondoka tu siku mbili mambo yamebadilika. Haya ndiyo yanayotukumba kwa kupitia Umar na kupitia Abu Bakar.
Alafu wanakuja watu wanasema msiwakufurishe, hao ni wenzetu.
Kama hoja ni kutokana na masahaba, Sheikh Jalala amezungumza wazi, kasema wazi na wote tumesikia. Sasa mnataka ushahidi gani? Na yeye mwenyewe kasema hapa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khaliqul akwan alladhi malaa qulubana bil iman. Wa sallallahu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo nina ujumbe muhimu sana. Ujumbe huu ni kuhusiana na moja miongoni mwa mashehe wa Kishia anayefahamika kwa jina la Sheikh Al-Amir Al-Quraishi. Huyu bwana ni kiongozi wa Kishia. Kuna maneno mazito sana ameyazungumza, maneno ambayo ukiyasikiliza wewe Muislamu unayekwenda msikitini kutwa mara tano kuswali, Muislamu aliyeusoma Uislamu akauelewa, akaijua thamani ya masahaba, akajua thamani ya Uislamu, akajua thamani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akajua thamani ya wakezi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukiyasikiliza haya maneno wallahi utaumia sana. Huyu bwana anasemaje?
لكن اليوم نكشف لكم على أن فيروس كورونا خرج ليس من الصين، بل خرج من دين أبي بكر وعمر،
Huyu bwana anasema kwamba hakika huu ugonjwa wa korona haukutoka China, ugonjwa huu umetoka katika dini ya Abubakar na Umar. Abubakar na Umar ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba ambao walimuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam na Nabii akawateua kuwa ni viongozi wa Uislamu baada yake. Sasa huu Uislamu ambao maswahaba waliurithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye anasema ndo Uislamu ambao umeleta korona. Hakuishia hapo, huyu bwana kaendelea kuharibu zaidi.
وبالذات خرج من عائشة وعمر بالذات.
Anasema kwamba kwa dhati kabisa korona hii imetoka katika dini ya Aisha na Umar. Hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aisha radhiyallahu anha ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu anasema wa azwajuhu umahatuhum, wakeze Mtume ni mama wa Waislamu. Na huyu mama Aisha radhiyallahu anha ni mama yetu sisi Waislamu tunayemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukawaamini masahaba wa Mtume, tukawathamini, tukafuata mafunzo yao. Hawa Mashia waliolaaniwa wao wanasema kwamba ugonjwa huu umetokana na dini ya Aisha radhiyallahu anha.
نكشف لكم على أن فيروس كورونا خرج ليس من الصين، بل خرج من دين أبي بكر وعمر، وبالذات خرج من عائشة وعمر بالذات.
Ukiachilia mbali kuukashifu Uislamu, kitendo cha kuwakashifu masahaba ni kitendo kizito sana ambacho Nabii kakikataza. Nabii anasema kwamba la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Watu hawa ambao ukiwatazama thamani yao ni dhalili kuliko nguruwe, wao wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu ambao ukitazama vichwa vyao vilemba ni kama ngoma ya kanisa Katoliki, wanachukua fursa hii ya kutangaza itikadi yao katika kuwatukana masahaba. Wanachukua fursa hii ya kutafuta wafuasi wengi katika itikadi yao kwa kuwatukana masahaba, wakeze Mtume na Uislamu. Alafu wanakuja watu wanasema msiwakufurishe, hao ni wenzetu. Nini maana ya ukafiri? Hakufurishwi mtu akiwa kafiri, anakufurishwa mtu baada ya kutamka shahada, akauritadi ule Uislamu, Ima kwa matendo yake machafu yaliyomsababishia kutoka katika Uislamu, au kwa kumkufuru Allah, au kwa kuikufuru Qur'ani. Hawa wanaikufuru Qur'ani. Moja miongoni mwa sababu zinazotufanya sisi tuwaone hawa si wenzetu ni kuidharau Qur'ani, ni kuipinga Qur'ani na kusema kwamba hii Qur'ani hii kuna aya ambazo ziliondolewa. Jibrilu alifanya khiana. Utume huu badala ya kumletea Saidina Ali radhiyallahu anhu akaupeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio itikadi yao hawa watu. Wanasema Jibrilu kafanya khiana, hawa makafiri hawa. Wanasema kwamba mama Aisha kafanya zinaa, hawa makafiri hawa. Ukiachilia mbali yote haya, wanasema kifo cha Saidina Ali radhiyallahu anhu kilisababishwa na Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwamba Saidina Umar ndiye aliyemuua Saidina Ali kwa sababu upanga aliokuwa anautumia Saidina Ali ambao unafahamika Dhulfiqar, kwamba huu upanga ulitoka mbinguni. Kwa sababu hiyo Saidina Umar ibn al-Khattab akawatuma watu waje wamuue Saidina Ali kwa maslahi ya kuchukua upanga huo. Ukitazama hoja zao dhalili, ndugu zangu Waislamu, Mashia sio Waislamu. Ukiachilia mbali ukafiri huu kutokana na itikadi hii, hawa ni zaidi ya takataka ya chooni. Endelea kuwa nasi bila kusahau kusubscribe SHALBA OnlineTV. Taarifa kama hizi na mengi kuliko haya tutakufikishieni. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.